2, 3, tuendelee.
Makofi, makofi, uzinduzi huo. Tupige makofi, uzinduzi huo mzuri kabisa.
Sasa tuko tayari kuhesabiwa.
Naam. Naam. Sensa kwa maendeleo. Sensa kwa maendeleo.
Sensa we, piga makofi na vigelegele.
Makofi mengi.
Sensa 2022 mwezi wa 8 tarehe 23.
Jamani, makofi mengi.
Tunakwenda kujulikana tuko wangapi mkoa wa Mbeya. Raha kubwa sana hii. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu wajumbe wa kamati ya usalama na wananchi wote wa Mbeya, kuanzia saa 6 hii tutaanza kuhesabiwa ili tuweze kujua tuko wangapi. Tumekuwa tukipanga mipango ya maendeleo na mara nyingi tunasema tuko wangapi Mbeya, mnaweza mkasema mko 2,200,000, kumbe tuko milioni 4. Kwa hiyo hii ndio inaenda kutumika kama nyenzo ya kufanyia kazi ya maendeleo. Lakini pia sensa hii tunakwenda pia kujua wangapi wanamiliki nyumba, wangapi hawana nyumba. Ndicho pia kigezo tunaenda kupima kwamba hali ya umaskini kwenye nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Je, tumebadilika, tumepiga hatua au bado tupo nyuma? Lakini pia taarifa zote za sensa zitakuwa ni siri. Hakuna mtu ambaye atakuwa na mamlaka ya kutoa taarifa za mtu mwingine, iwe amemkuta hotelini, iwe amemkuta eneo lolote lile. Zitakuwa ni taarifa za siri, na hii ndiyo itapelekea watu wengi waweze kutoa taarifa zao kwa uhuru. Lakini jambo lingine ni watoe mashaka kwenye kutoa takwimu za majengo. Wengine wanahofia kutoa takwimu sahihi za mali wanazomiliki na hata majengo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kupima hali ya maisha ya Watanzania kwa sasa, sio kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa mtu asiogope akaona kwamba nikisema ninamiliki gorofa labda floor 24, utahofia kwamba utatafutwa na kuulizwa kwamba umezipata wapi hizo mali. Wewe taja tu, hakuna changamoto yoyote. Lakini pia jambo lingine, hatuachi mtu yoyote kumhesabu. Watu wenye ulemavu tutawahesabu. Watoto waliozaliwa leo hospitali ambao sasa hivi pengine wanazaliwa nao tutawahesabu. Jambo lingine ni kwamba wengine wanauliza tukiwa kwenye hifadhi tutahesabiwa? Uwe juu ya mti, uwe kwenye hifadhi, utahesabiwa tu. Kila mmoja ana haki ya kujulikana kwamba yuko wapi. Swala la sensa halibagui, hata kama uko kwenye hifadhi utahesabiwa. Swala la makazi ndilo linaweza likakubagua. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wa Mbeya tujitokeze kwa wingi. Hili jambo ni jambo ambalo ni la kitaifa, sio la mtu. Hili wengine wanadhani labda ni la kiongozi fulani. Hapana, hili ni la taifa la Tanzania. Lazima tujulikane tuko wangapi ili tuweze kupanga mipango mizuri kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa majina naitwa Wakili Trifonia Angelus Kisiga, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi la sensa ambalo limezinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya kuonyesha kwamba sisi kama mkoa wa Mbeya na halmashauri ya jiji la Mbeya tumeanza kazi rasmi kuanzia muda huu, kuanzia saa 6 hii, ambapo siku ya leo ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022, ambapo zoezi la sensa linakwenda kufanyika katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya, tukiwa tumejipanga kabisa, hususan katika muda huu ambao tunazungumza sasa ni saa 6, tunakwenda kufanya kuhesabu wakazi wetu katika makundi maalum, makundi ambayo ni wakazi ambao watakuwa kwenye maeneo ya magesti, maeneo ambayo ya makazi ambayo sio rasmi, tutakwenda kuwahesabu usiku huu. Nitoe rai kwa wakazi watakaokutwa kwenye maeneo hayo watoe taarifa zao zilizo sahihi kama ambavyo makarani wetu wa sensa wataenda kuwauliza.
Wote Holanda tusogee huku. Sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kitaifa, na kimsingi kazi ni ya kizalendo. Tunachokiomba hapa ni kwamba Tujitume kwa kufanya kazi kwa bidii, na kwa vile tumefanya kazi hii kwa bidii na tumejifunza kitaalamu zaidi. Sisi sasa hivi ni professional, ni wataalamu wa sensa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba taifa letu hatuwezi kuliangusha. Tutafanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Kisha kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kufanikiwa kwa sababu yeye ni taa katika nchi hii. Tumepata kiongozi bora, kiongozi mama ambaye ni mtaalamu, ambaye yuko creative katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa sasa kwa umoja wetu tunaamini kwamba taifa letu litasonga mbele kupitia taarifa au takwimu zilizo sahihi. Otherwise sisi tuko tayari kufanya kazi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Mbeya.
Tano, kuna kata ya Rwanda. Naona kata ya Rwanda mtakaa upande wangu wa kulia, kata ya Ilomba mtakaa nyuma yangu,
Rwanda, Rwanda sogea huko. Rwanda sogea huko, Rwanda.
kata ya Iyela mtakaa upande wangu wa kushoto.
Rwanda kulia sogea huko.
Kwa hiyo nadhani tujipange, tusabie gesti zote, tusabie maeneo yote watoto wenye mahitaji maalumu, tusimamishe magari yote barabarani, wote wahesabiwe. Kila mtu leo lazima ahesabiwe na wajulikane ni Watanzania wangapi waliolala ndani ya nchi yetu.